Habari, karibu jikoni kwa Mama Swaumu. Kama ni mgeni hapa, karibu sana. Kama ni mwenyeji, inamaanisha umesha subscribe na huwa unapata video zangu. Asante sana kuendelea kuwa hapa na karibu tena. Leo tutengeneze kinywaji cha asili cha togwa na tutengeneze togwa la mtama. Karibu uwe nami mwanzo mpaka mwisho, tutengeneze wote kinywaji hichi cha asili aina ya togwa, togwa la mtama. Karibu sana. Kwa mahitaji hapo na mtama, nimetumia mtama mweupe. Hivi vyeusi vyeusi na vyekundu vinaingia kwa mbali, lakini ni mtama mweupe. Na hapo mtama wangu mimi nitaugawa mara mbili. Nitaugawa mara mbili. Kuna hii ya kwanza naweka kwenye bakuli na mwingine huu unabaki kwenye ungo. Huu ambao nimeweka kwenye bakuli na kwenda kuosha na kuusafisha vizuri, na hapo nimeshapeta mtama wangu kwa ujumla. Baada ya kugawa, naosha kwa mafungu. Naosha huwa kwenye bakuli kwanza, natoa uchafu wote kama kuna ambao umeoza. Mara nyingi mtama au vitu vilivyoharibika vinakuja juu, unavitoa. Baada ya hapo naweka maji mengine kwa ajili ya kuuloweka mtama wangu na kwenda kuuloweka huu mtama kwa siku nzima, yani siku moja nzima. Baada ya siku moja nakuja kuangalia mtama wangu umeshalowana vizuri na kwenda kumwaga haya maji yote. Baadaye nakuja kutandika majani ya mgomba kwenye hii sehemu hapa. Ni vizuri ukapata sehemu ambayo imetulia, na natandika majani ya mgomba kwa lengo la kuja kumwaga ule mtama uliolowekwa humu juu. Na lengo la kufanya hivi ni kuotesha huu mtama. Mtama uliooteshwa unaitwa kimea. Kwa hiyo nakuja kumwaga hapa huu mtama ambao nimetoka kuuloweka kwa siku nzima, nakuja kumwaga hapo kwa lengo la kuotesha au kwa lengo la kupata kimea. Baada ya kutandika kumwaga huu mtama humu, sasa nakuja kufunika na majani tena ya mgomba juu, lakini unaweza ukatumia kiroba, ukaweka ndani ya kiroba, ukaufunga vizuri, pia unaota tu vizuri. Mimi napenda kutumia majani ya mgomba, pia unafanya mtama unaota haraka zaidi. Kwa hiyo sasa nakwenda kufunika kwa muda wa siku 3 mpaka mtama wote. Baada ya siku 3 nakuja kuangalia kama mtama wangu umeota vizuri, na kama umetumia mtama mzima hauna shida, basi unaota vizuri. Na hii ndo sababu napenda kutumia majani ya mgomba, yanahifadhi unyevu ambao unafanya mtama uzidi kupata majimaji yanayosaidia kuota zaidi. Kama unavyoona mtama wetu umeota. Hapa nauacha na kwenda kuchukua ile nusu nyingine iliyobaki. Tukumbuke tumegawanya mara mbili, ile nusu nyingine sasa na yenyewe naisafisha vizuri, naosha vizuri, na pia nakwenda kuiloweka kwa siku moja. Nakumbuka ule mtama wetu ulioota unakuwa unatimiza siku ya 4. Kwa hiyo tusubiri siku moja, mtama wetu huu wa fungu la pili na wenyewe uloane. Baada ya siku moja kuisha, nimeuchuja maji hapo na sasa nakwenda kuuanika huu mtama ambao haujaoteshwa, na uanika huo hapo juani. Na pia tukirudi huku kwenye kimea au mtama uliooteshwa, na wenyewe umeshaota vizuri, umetimiza siku 4 na umekuwa kama hivi, umeota vizuri. Na huu ni muhimu sana kwenye process ya kutengeneza togwa, yani ndio nafanya togwa inakuwa tamu na ndio inakuwa togwa. Kwa hiyo na wenyewe hapa inabidi nikauanike, nitoe unyevunyevu ili ukauke, na tuje kusaga sasa ule mtama usiooteshwa na huu ambao umeoteshwa. Kwa hiyo na yenyewe nimeuanika hapo, na sasa tuje kusaga. Unaweza ukaenda mashine ukasaga, mimi nasaga tu nyumbani. Nimetia hapo mtama usiooteshwa, nimeusaga hapo, nimepata unga wake kama hivi, lakini nitauchekecha hapo. Na kuchekecha sio lazima, kama unataka kunywa togwa ambao lina machicha mengi basi usichekeche. Mimi nilikuwa nataka machicha kwa mbali tu, kwa hiyo nimechekecha hapo ili nipate ule unga mlaini. Kwa hiyo sasa hivi hapa na unga wa mtama usiooteshwa, na sasa twende tukatengeneze unga wa mtama uliooteshwa, yani unga wa kimea. Iko hapo kimea sasa, na chenyewe naenda kusaga tupate unga wake kidogo. Nimesaga hapo na wenyewe na uchekecha, lakini kama nilivyosema sio process ya lazima hii kwenye togwa kwamba lazima tuchekeche.
Kama mashine yako ni laini haina shida. Sasa twende tukatengeneze uji. Uji naanza kuupika kwa kutumia unga wa mtama usiooteshwa. Natumia unga wa mtama usiooteshwa, huo hapo ndo naanza kukorogea uji, na uji inabidi uwe wa wastani, sio mzito na wala sio mwepesi sana, yani uwe tu wa level ya kawaida kama wa kwangu hapa. Mimi nakoroga uji kama hivi, na ukishakuwa tayari, yani umeshachemka sio sana, yani kidogo tu kama hivi. Sasa inabidi niokoe, na hapa tutii chochote, unauokoa naweka pembeni ili upoe. Hapa nasubiri upoe kabisa kiasi kwamba mpaka kidole kinaingia. Baada kuwa umepoa uji umetulia kama hivyo, na kuja kuweka unga wa mtama uliooteshwa au unga wa kimea, huo hapo ndio nakuja kuweka humu, na sio lazima uweke wote. Nimeweka kidogo hapo, nimeweka upawa mmoja, na unga mwingine nilibakisha na kupika togwa siku nyingine. Hapo nimetia unga wa kimea au mtama uliooteshwa. Basi baada ya kufanya hivi unakoroga, na nilivyokoroga tu basi ilikuwa unaanza kuwa mwepesi uji wangu, na process ya togwa ilikuwa inaanza kutokea kama unavyoona hapo. Uji huu au togwa linaanza kuwa jepesi na linaanza kuwa togwa. Na baadaye hapa sasa ndo nikaunga togwa langu, yani nikaweka sukari. Nimeweka sukari upande mmoja, sukari ni kiasi chako na unaweza pia usiweke na togwa lako likapendeza tu. Mimi niliweka sukari pamoja na iriki ya unga kwa ajili ya kufanya togwa langu linukie vizuri, liwe na harufu nzuri na lizidi kuongeza hamu ya kulinywa au hamu ya kulinywa. Basi nimechanganya hapo na mpaka hapa togwa lipo tayari. Kwa sasa hivi naliacha ili lizidi kujitengeneza. Kadri linavyokaa togwa ndio linavyozidi kuwa bora, linavyozidi kuwa zuri na linavyozidi kuwa tamu. Hapa ni baada ya kuliacha, baada ya muda naona togwa langu liko tayari kama hivi. Machicha yamejitenga chini na maji mepesi yamekuja juu. Unaweza ukalichuja ukanywa tu haya maji mepesi, machicha ukaachana nayo, au ukachanganya ukanywa na machicha. Kama mimi napenda ninywe togwa nitafune na tu vitu vitu, yani machicha machicha yake hayo mtama niwe natafuna. Lakini pia unaweza ukatengeneza togwa kwa kutumia ulezi, uji wa muhogo, lakini mimi ni togwa la mtama tu, yani pure mtama, na lilikuwa tamu sana, togwa zuri sana. Na kama nilivyosema, kadri linavyokaa ndio linazidi kuwa tamu na linazidi kuwa bora. Na hapa nikaja kuwa nalihifadhi kwenye haya machupa kwa ajili ya kunywa taratibu na familia yangu. Kama ni mgeni hapa, nikukumbushe usiache kusubscribe kwa ajili ya video nyingine nyingi za mapishi hapa hapa jikoni kwa Mama Swaumu. Nilitengeneza na kulihifadhi togwa langu kama hivi, na tukawa tunakunywa taratibu taratibu. Togwa ni kinywaji cha asili. Watu wa sehemu mbalimbali wanatumia kinywaji hiki cha togwa. Ni matumaini yangu umependa. Kama umependa, usisahau kulike, kucomment, kushare, kusubscribe. Hadi wakati mwingine, asante kwa kuangalia na kwa heri.